Tatu za kusoma hapa kabla ya kuungana na The Legends wa Kabumbu. Mwampashi besti wangu kabisa Mwabibo huyu ameandika meseji nyingi afu magazeti. Yaani huyu alikuwa anaandika afu ananung'unika kwa nini sizisomi. Pole sana bwana. Pamoja na yote lakini kuna taarifa muhimu za kutoa mbali na kusoma message. Bizuberi, mimi nimeshaanza na chani kila ninapopiga na bendi yangu na hamasisha pamoja na Msondo Ngoma Music Band, tunaomba wadau watununulie jezi ya timu ya taifa Msondo Ngoma na Karimuzika, tunakuomba wewe uwe utuombee jezi kwa wadau. Sasa huyu Mwampashi ni mwanamuziki, ana bendi yake Karimuzika, anasema wao wanahamasisha chani, wanaomba wapewe jezi. Basi ujumbe nitamfikishia afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo wa kufikiria, ama mwenyewe the boss Sunderland the only one, bwana Sanda, kama ataona umuhimu wa kufanya hivyo basi atakupa kwa ajili sio tu ya kuhamasisha CHAN, lakini pia na ununuaji wa jezi zenyewe za timu ya taifa. Kwa ngumi zile nimeamini Yanga ni Sports Club ila Mfaume alibebwa. Kwa ngumi zile nimeamini Yanga ni Sports Club ila Mfaume alibebwa. Haya bwana, hao ni maoni yako. Ana maana of course Yanga long time walikuwa wana ngumi pale, lakini pia hata Simba walikuwa wana ngumi pale Msimbazi, mabondia kama kina Habib Kinyogoli, kina Rashid Batumla, wote mabondia wa Simba. Baadaye tutawauliza wenye Simba yao kama ile ngumi bado zinapigwa pale Msimbazi au vipi? Maana nakumbuka ulikuwa ukienda ukipita pale Msimbazi, ukipanda gorofani hivi juu chini huko alikuwa kuna gym ya boxing, sijui kama bado ipo. Huyu ameandika ni mwalimu wa nidhamu nani aitwa Matete Chacha. Nimesikitishwa sana na waamuzi wa ngumi kwa kweli. Next time hizi mechi marefu watoke nje ya nchi. Saidi Bwanga alipigwa live na Loren Japhet. Mfaume alipigwa live na Malawi. Nasibu alishinda mechi. Tuone haki ikitendeka. Haya ni maoni yako wewe mtazamaji. Wewe unaamua kwa kuona, lakini walioamua wanaamua kwa sababu za kitaalamu. Kuna kupiga chini ya mkanda, acha ushabiki wewe. Kuna kupiga chini ya kuna kupiga pigo ambalo haliruhusiwi, umeona bwana. Kuna kupiga ngumi ambazo zina count, mambo mengi ya kitaalamu, lakini mimi sijui. Mimi mambo ya ngumi siyajui. Siyajui mambo ya ngumi, anajua Idani Mlimila. Mimi najua haya mazoea yangu. Mimi mambo ya soka kidogo ndo najua jua. Au unasemaje bwana Dua Said? Sina ngumi wapi na wapi. Sisi tunajua ugomvi tu. Unacheka. Haya. Sawa. Jamani, jana Mfaume amebebwa. Wewe ndio unanongwa na Mfaume. Unaandikaje message tatu Mfaume kabebwa? Unataka, yani wewe unataka apigwe tu. Kama refa ka Haya, brother Aziz Salim, nashukuru sana naye kwa maoni yako. Amefurahi kuwaona Mrisho Ngassa na Musa Mgosi wakiongelea chani hapa. Nami nakwambia kaa tayari kuwaona pia na malegend wengine. Jigi John Nicholas Uyole, Bizubei Taifa Stars itawashangaza wengi mwaka huu. Wapo talent player wengi na mpira wetu umekuwa. Kikubwa ni kutuliza akili uwanjani na kucheza soka. Majukwaa dua nyingi kwao. Asante Jigi John wa Uyole Mbeya. Asante pia brother Aziz Salim kwa ujumbe wako asubuhi hii leo hapa kwenye Sports AM. Wewe ukiwa mmoja kati ya wadau wakubwa, Simba mwenzangu huyu bwana Aziz Salim. Lakini pia ni Cosmo, lakini pia ni Saigon. Na hapa nimeona message kwenye Instagram zimeandikwa na Thousand Frank ameandika, Azam TV tunaomba msaidie kuwa shape marefa watende haki. Kama hatuwaamini mabondia wetu basi tusiwaletee mabondia, tusiwaletee mabondia. Kama hatuamini mabondia wetu basi tusiwaletee mabondia kutoka nje, wapigane wenyewe kwa wenyewe. Ushindani mzuri pamoja na kukubali kushindwa. Mfaume usiku wa jana alipigwa na Malawi. Thousand Frank ameandika akina Kibwana na Nkane walitaka kuharibiana pre-season yao ya kujiandaa na msimu. Haya, Thousand Frank mwanangu sana huyu ameandika hivyo. Nyingine zikija nitasoma baadaye, lakini kwa sasa Dua Saidi, Kenneth Pius Mkapa na Adolf Richard ndio watu ambao tutakuwa nao katika session hii ya mwisho ya Sports AM. Na hapa kwanza tutagusia gusia machache, lakini mada kuu hapa ni kuhusu CHAN, au sio?
Tuanze na hii michuano ya mataifa matatu. Leo Taifa Stars wanacheza na Senegal. Adolf, tulishinda goli 1-0 dhidi ya Uganda na Uganda wakaenda wakaifunga 2-1 Senegal, lakini Senegal was just a rival at the country wakitokea kwao, walikuwa wana uchovu wa safari, naweza kusema unajua Senegal ni mbali, ninapajua nimeenda kule. Unajua Senegal ni karibu mno na Ulaya, yani unaweza ukatumia nusu saa kuingia nchi za Ulaya zile Morocco, Italy, Spain, unaingia haraka sana kulikoni kutoka kuingia hata nchi nyingine za West Africa pale. Senegal ni mbali bwana. Sisi
Mwisho kabisa wa bahari.
Atlantic ile, bahari hiyo ya India Atlantic pale watu Marekani wanaenda kwa boti tu. Unajua? Pale kwa boti, yani kuna wamba wanazamia kwa boti wanaibukia Marekani. Sasa walikuwa wamechoka. Sasa wamepumzika, wamefanya mazoezi, wamezoea hali ya Karatu, tunacheza nao leo. Tarajia mechi aina gani?
Mechi ngumu, mechi nzuri, lakini mimi nikichukulia mechi ya mwanzo ambayo tumecheza na Uganda, tumeshinda goli 1-0. Lakini kwetu mechi ilikuwa ngumu, ngumu sana. Ukiangalia bado mimi sijakuwa na ridhaa, yani sijaridhika zaidi na defense, the way tunavyo defend. Naona bado kule nyuma kwenye kuzuia tuna matatizo kidogo. Ni kitu ambacho tunapaswa kujirekebisha mapema kabla mashindano hayajaendelea. Na kikubwa zaidi ni kwamba tumepata goli moja, lakini hatukuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanya tunaonesha ile game. Ukiangalia Uganda wao walikuwa na nia na kulikuwa na kitu kabisa walikuwa wanataka kufanya. Na kwa bahati nzuri tumetoka tumeshinda, lakini ile game ilikuwa ngumu kwetu. Sasa hii game ya leo ni nadhani masahihisho ya game iliyopita, you know, na tunasahihisha na timu nzuri, timu ambayo ina uwezo mkubwa. Unaona? Kwa hiyo naamini kabisa kwa sababu za kucheza hizi mechi, nadhani coaches watapata kitu kizuri kutoka kwenye hizi game mbili ili tuweze kufanya vizuri kwenye game zinazokuja.
Aya, nitarudi kwako lakini kwanza nisikie maoni pia ya Dua Saidi. Tunacheza na Senegal ambayo ukitazama hii michuano ukiambiwa unacheza na Senegal kwenye AFCON lazima uogope kidogo, lakini ukiambiwa unacheza na Senegal ukaangalia uhalisia wa Tanzania katika rank ya football hapa Afrika, unaweza usiingiwe na uoga. Nowadays mambo yamebadilika sana. Sisi tuna ligi bora kuliko Senegal. Sisi tuna klabu ambazo zinapiga hatua kubwa kwenye michuano ya Afrika kuliko Senegal kwa sasa. Lakini ujenzi wa timu ya taifa mara nyingi huwa ni tofauti sana. Kuna namna ambavyo mtu anaiandaa timu yake ya taifa kuanzia chini, lakini hata ingekuwa ni fainali za under 17, hata za under 20, sisi tukipeleka timu mostly local based, wao wakipeleka timu kuanzia under 17 mostly European or foreign based. Sijui unanielewa. Kwa mantiki hiyo, kuna sababu ya kuogopa sisi Senegal kwa sababu ya jina lao, ama tunaona sisi tumeinvest zaidi kwa michuano ya aina hii?
Mimi nikitizama sababu ya kuwaogopa kwanza hakuna. Na nikiangalia kile kikosi ambacho kimeitwa kwa mashindano haya, asilimia kubwa ni wachezaji ambao wametoka kucheza ligi si muda mrefu, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa maana hiyo muunganiko wa wachezaji hao nategemea wanaweza wakatuonyesha kitu au tukapata kitu. Na kingine kikubwa kutokana na aina ya makocha ambao wako kwenye timu sasa hivi, ni makocha ambao na wenyewe wamepita kwenye soka ambao tunawajua na wanawajua. Mmoja pale alicheza position ya mbele ambayo ni Mgunda, kuna Jamhuri ambaye amecheza kama beki, Morocco naye ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza mbele. Kwa maana hiyo wamepata nafasi nzuri ya kuwakilishwa na makocha ambao moja ya wachezaji. Sasa kikubwa ni wao wachezaji kuonyesha. Wanaweza kuwa tukawaona ni timu nzuri ambayo imeteuliwa, lakini wakashindwa kutimiza majukumu yao.
Wakienda na slogan ya kujua kama tunabeba watu milioni 60 wako nyuma yetu, basi wanaweza kupata kitu ambacho kikaonyesha msukumo katika game za mashindano ambayo yanategemea kuanza kwa Mkapa hapo.
Sawa sawa. Kwako Kenneth Pius Mkapa.
Mimi nafikiri Senegal hatuwaogopi, isipokuwa tunawaheshimu. Na tunawaheshimu katika dhana ya kwamba wenzetu wanaanza wakiwa watoto na misingi ile ya mpira. Sisi tuna, ingawa sasa hivi kuna baadhi ya academy, lakini tunaanza tukiwa wakubwa kidogo. Kwa hiyo kuna tofauti ya ufahamu kwa maana ya maarifa baina ya wachezaji wao na wetu. Na kwa namna hiyo ni kwamba wao wanaenda vizuri kwa sababu wana utamaduni wa timu zao zile kwenda tangu yani wakiwa na miaka 12 wanaenda pamoja, hao wao ndio watacheza mashindano miaka 15, hao wao ndio watacheza mashindano miaka 17, hao wao ndio watacheza mashindano miaka 23 mpaka wanapata timu ya taifa kubwa. Wengine wanatawanyika wanaenda kwenye huko Ulaya. Sasa ukiangalia timu ya kwetu sisi ni kama tunasuka kikosi upya, kwa maana hiyo niliyoisema kwamba wao wana timu ambayo imekaa muda mrefu, sisi ndio tumeanza mazoezi Misri, alafu tunakuja hapa tunacheza hizi mechi za kirafiki. Wachezaji ndio watakuwa na jukumu kubwa sana la kupambana na kushika yale ambayo wamefundishwa ili waweze kupata matokeo, kuiletea heshima nchi yetu. Na mechi hii ya pili nadhani itakuwa ni progress ya kuangalia namna gani tuko tayari baada ya ile mechi ya kwanza kabla ya mashindano. Baada ya mechi ya leo nadhani hakutakuwa na mechi nyingine. Kwa hiyo nadhani yale yote ambayo watakuwa wameyafanyia kazi na msaada mkubwa walioupata kutoka kwa TFF na serikali, utengeneze hadhi kwa wachezaji kuhakikisha ya kuwa wanafanya kila ambacho Watanzania wanatarajia kukipata kutoka kwao ili tuweze kupata matokeo mazuri au kushinda katika mashindano haya.
Okay, vizuri sana. Adolfo, wakati tunamalizia kuzungumza ulisema kuna tatizo kidogo kwenye safu ya ulinzi. Najaribu kuitafakari safu ya ulinzi, ni kati ya safu ambazo zinaundwa na wachezaji experience sana. Aishi Manula yuko pale kwa muda mrefu sana, na mwenye uzoefu mdogo ambaye ni kipa wake msaidizi yule Mbaruk Suleiman Ali, na yeye amekuwa goalkeeper wa kwanza siku za karibuni wa timu ya taifa ambayo hadi tunafuzu kwenye fainali hizi mtawalia za AFCON na CHAN kadhalika. Lakini fullback right wa timu ya taifa Shomari Kapombe, you know about him. Fullback left Shabalala, you know about him. Those central defenders Baka, Jobu, very best defenders wa nchi kwa sasa hivi. Those midfielders unaona wapo pale kwenye team, kina Faisal, kina yani ni wachezaji wazuri kwa sasa hivi nazungumzia ambao wanaunda yule nani mchezaji wa Simba ule defensive midfielder wenu yule Simba yule alikula umeme yule nani yule Kagoma, nataka mtaje yeye mwenyewe nani anaitwa alikula umeme yani, au ndo cream ya team sasa hivi.
Kagoma.
So explain shaka yako iko wapi katika eneo la ulinzi au katika namna ipi?
Unajua shaka yangu mimi ipo kwenye kutayarisha ulinzi. Unajua mpira unachezwa kwa nyakati tatu au zaidi ya tatu sasa hivi. Unaona? Kuna nyakati za kuzuia na kuna nyakati za kushambulia na kuna ile transition, kile kipindi cha mpito, mara mmenyang'anywa, mara mmeshindwa, mara mmenyang'anywa. Na hapa ndio pabaya zaidi hapa. Unaona? Hapa ndio kuna fast break attack, kuna counter attack. Yaani kusema kweli kikubwa zaidi ambacho mimi nakiogopa ni kwamba Waganda walikuwa wanaweza kutushambulia wakiamua kutushambulia. Yaani wakinyang'anya mpira, pale wanaponyang'anya mpira walikuwa wanafika golini kwetu kirahisi. Unaona? Kitu ambacho kusema kweli coaches wanapaswa kukiangalia mapema. Unaona, kwa sababu Wanapoamua kuondoka wanafika mapema na wametukosa magoli mengi kwenye ile game. Naona. Sasa hicho ndio kitu ambacho kusema kweli mimi kilikuwa kinanitisha na ndio kitu ambacho kinanitisha mpaka sasa hivi. Lakini vinginevyo kwenye kucheza tunaweza kucheza. Kujizuia kwa tukiwa nao mpira tunaweza, lakini kuzuia tukiwa hatuna mpira tunachelewa. Ndio kitu ambacho mimi kinanipa mashaka. Na unaona pamoja na kwamba tumeshinda, lakini bado sisi tumekosa magoli mengi.
Sawa sawa. Abu Bakar Hassan Sefu rafiki yangu wa kununa nuna ameandika message hivi: kwa nini forward line waoga na back edge katika shooting spirit? Anauliza hivi, kwa nini forward line waoga na back edge katika shooting spirit? Anauliza rafiki yako Abu Bakar Hassan Sefu maarufu Abu Nela, ana siri zako nyingi sana huyu. Ae,
Nani tuko watatu hapa.
Dua.
wapi? Ene, tuambie basi, unaulizwa Adofu.
Unajua, sikia nikwambie. Ukiuliza swala la kupiga, kushuti, unaona, au kufunga, unaona? Mimi nadhani kufunga sio tu shuti. Kufunga ni utaalamu, ni uzuri wa kufunga.
Sana.
Ni sana, yani kufunga ni art. Kuna watu wamejaliwa wanaweza kufunga. Ile fikra ya kufunga wanayo. Kufunga sio lazima upige, yani kufunga sio lazima liwe shuti. Unaona, unaweza ukatoa pasi tu likawa goli. Sawa sio sawa?
Sawa.
Sasa unajua kupiga ile mguso wa mwisho wa mpira, jinsi unavyogusa mpira, mguu unavyogusa mpira, hiyo nayo inataka ufundi ambao kusema kweli inahitaji kipaji pia, si ndio? Kipaji cha mtu ambaye na yeye ana taaluma hiyo. Unajua sio watu wote wanaweza kufunga.
Aya, sawa, nashukuru kwa meseji yako. Kuna meseji imeandikwa mapema tangu sijaingia hapa na brother Eric David Nampesa, kumradhi, nisamehe sana bro. Kama ndio kuendeleza boxing basi julikane kauli mbiu shinda kwa KO ili umshinde bondia wa Tanzania. Vinginevyo ule ni wa mchana kweupe, ingawa ilichezwa usiku. Mfaume kapigwa non-stop kuanzia raundi ya kwanza hadi ya mwisho, kisha anashinda kwa akili ya majaji. Wasitufanye hatuna. Ameandika kwa jazba sana hapa Eric David Nampesa. Nampesa ameandika ujumbe mzuri sana, lakini kwa Eric David Nampesa na wengine wote wanaoandika ujumbe, hata kama umekerwa, jaribu kutumia hekima kidogo kwenye kuwasilisha, maana unaweza ukajikuta hata yule aliyekosea na kuwa na haki kubwa kuliko wewe ambaye unamsahihisha. Bado tuna kibinadamu, bado tuna nafasi ya kuelezana makosa yetu katika hali ya kibinadamu zaidi. Mimi nifanye kosa la kutoa matokeo yasiyo sahihi, alafu wewe ufanye kosa la kunitukana, kunikashifu, kunidhalilisha, nafikiri si sawa sawa. Tutumie kauli nzuri kidogo. Abu Nela, nasoma message yako mwisho. Adofu anielewe, pilika za kusumbua defense mpaka defense inakaa kwa hofu. Anakuambia naomba umuelewe. Yaani pilika za kuisumbua defense mpaka defense inakaa kwa hofu. Sijui umeelewa.
Ndio.
Kutoka kwa mshambuliaji maana yake.
Mkapa is here. Ngoja kwa mfano. Kenny, tell us the truth, real truth. When Yanga faced Simba, by the time Dua was there, mlikuwa mna hali gani? Mkimwona hata akiwa na pasha hivi Dua, nyinyi defenders wa Yanga mnakuwa katika hali gani? Tuambie ukweli tu, siku zimeshapita.
Lazima kuwe na awareness.
Ndio anachokimaanisha.
Aha,
Jamaa yangu kavimba kama Yanga.
unajua kutoka kwenye game yoyote. Naona katika watu ambao wanajua yani strikers wa timu nyingine au washambuliaji wa timu nyingine, defenders. Mechi yoyote kwanza, kabla hata hujaenda kiwanjani, kabla hujafikiria nini, kama unaenda kucheza hizo ambazo umesema, kwa mfano Kenya anakwenda kucheza na, yani Simba anaenda kucheza na Yanga, kuna Dua, kuna Kenny. Ina maana Kenny anakuwa anaingia na Dua tangu yani hata mpira hujaanza yani.
Mental.
Yuko kwenye kichwa yani. Naona jinsi anavyozuia, jinsi anavyogeuka, wapi ana hatari, wapi hana hatari nini, si ndio bwana?
Unacheza naye kwenye mazoezi.
Yani kichwa chako kinakuwa yani yuko huku kwenye kichwa.
Yaani kiakili unacheza naye kwenye mazoezi.
Yani unakuwa naye, yani unaingia kiwanjani uko naye.
Asa huyu ndio.
Labda jibu la hilo swali ni kwamba sasa hivi
Huyu amezungumzia opposite kwamba kwa sisi yani kwenye kuattack, sio sisi kushambuliwa. Wewe ulielezea defense line, matatizo ya defense line, umetupa tip nzuri kwamba tufanye homework pale mazoezini. Lakini hiyo ni individual sana, especially kwenye local matches ambazo tunafahamiana. Swali la msingi la huyu bwana Abu Hassan Seif anasema kwamba yani hatuna makali kwenye kushambulia na hakuna ile shooting spirit
Kwenye hiyo shooting nadhani sasa hivi hatuna aina ya watu hao ambao wana uwezo au wanapenda kupiga
Ndio Faisal.
peke yake. Mwingine? Kwa hiyo niko sahihi, si ndio? Kwa hiyo hiyo shida ni ya watu zaidi kuliko kuwa swali jumuishi. Yaani aina ya kizazi cha wachezaji tulionao sasa hivi, aidha hawana huo uwezo au hawapendi kupiga. Aidha inawezekana labda mfumo wa aina ya uchezaji wa sasa hivi kwamba mnaweza mkafunga magoli bila kupiga mashuti, kwa maana ya pass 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 hivyo.
Skills tu sidanganyane.
Nakumbuka kwa mfano nijipendelee mimi msimu wa mwaka jana wakati Gamondi yuko na timu, Yanga ilikuwa inaweza kufunga goli 5 lakini kusiwe na shuti hata hii moja.
Moja.
Kwa hiyo pengine labda staili za kucheza ndio ziko hivyo.
Okay, sawa. Kabla sija kwenda kwa Dua, ameandika mtu mmoja anaitwa Balozi wa Makoreni Bin Zuberi, playoff iwe mechi mbili tu za home and away, sio timu moja mechi nne. Ukifanya zaidi ya mechi mbili imekuwa ligi ndogo. Haya, sasa sijui anazungumzia nini kaka Bin Zuberi. Tunaweza kuwa na timu nzuri ya taifa kama makocha wetu wataacha tabia ya kubomoa kikosi kila kukicha. Hatuwezi kuwa na timu imara kila siku unabomoa kikosi, unaita wengine badala ya kuongeza wachezaji unabomoa. Umemwelewa huyo eh? Bin Zuberi, sasa unapoandika hivi message nyingi unanipa shida hata mimi ndugu yangu Marunda. Andika message moja. Unanichanganya. Bin Zuberi ashauri TFF waangalie uwezekano wa Stars wawe wanakuwa pamoja na muda wa kutosha, sio wiki tatu ikiwa pamoja na mechi za majaribio. Nashukuru sana ndugu yetu Daniel Marunda wa Karatu. Mwampashi umerudi tena hujaridhika kaka. Kwanza maua kwa Azam TV kwa kuionyesha live michuano ya nusu finali. Haya sawa, Mfaume nako wanasema kapigwa. Bin Zuberi kaka Kenneth Mkapa mgeni kipindi yupo vizuri sana kwenye uchambuzi. Mimi Saidi Ngwale wa Merelani. Haya, waacheni na wengine waandike, mnaandika sana peke yenu. Gazeti hili ndugu yangu Agostini Minja, unakuwaga vipi? Salamu alaikum Bin Zuberi, mimi nimetoa ushauri kwa wachezaji wetu wa Kitanzania wanaosajiliwa na timu zetu kubwa, yani Simba na Yanga na Azam, kabla kukubali kusaini kwenye klabu hizo tatu ambazo zina wachezaji wengi bora wa nje, wajiridhishe vizuri kuwa wana uwezo wa kupata nafasi ya kucheza na sio kwenda kukalia mbao na kudhoofisha vipaji vyao. Mifano ni mingi kwa wachezaji wanaosajiliwa kwenye timu zetu hizi tatu na kuishia kusotea benchi na viwango vyao kuporomoka. Hivyo wajiridhishe kwa kutosha, kwa kuwa watapata walau. Naomba niishie hapa. Leo tunaongelea zaidi timu ya taifa. Seif Kibayasi, refa mstaafu, tunashukuru sana. Hizi leo tuko zaidi kwa ajili ya timu ya taifa. Na huku na kwenyewe Abu karudi tena, wengine watakuwa waandike. Rosemary Chijumba, habari hapo studio Bin Zuberi, natumai mzima. Naitwa Rosemary Kulwa Ezenia kutoka tawi la Yanga Celebrity. Jana nilitamani kuona pambano la wananchi Kibwana na Dennis, lakini raundi ya kwanza pambano likaisha, ila Dennis alikuwa moto sana. Leo Taifa Stars tunacheza na watakia ushindi mnono. Asante sana, asante sana Rosemary Kulwa au Ezenia. Na mimi nazidi kuombea uimarike zaidi kiafya baada ya matatizo uliopata hivi karibuni ya ajali ya pikipiki. Manase Ndosi wa Arusha, Bin Zuberi, umetenda jambo jema sana kutuletea hao magwiji watatu. Adolf anatoa darasa zuri sana, kila mtu anaelewa anachozungumza. Abu, hujachoka bado, unataka tena kuandika? Abu, pumzika sasa, usikilize tu. Abu, sasa unatafuta lawama, nisome meseji yako niambie sijasoma. Abu, vipi bwana? Idrisa Sebene, nimefurahi kuwaona wakongwe hao na nimebahatika wote kuwaona uwanjani pale shamba la Bibi Uhuru. Niwatakie la heri. Huyu Idrisa ni mdogo wake Mudi Sebene, rafiki yake Dua Saidi. Azamu, asanteni sana Vitasa burudani Abu. Zuberi Vitasa oye. Abu Bakari Hassan Seif. Abu, nipe siri nyingi za Adolfu ndo mimi nitazisoma. Siri nyingi za Adolfu kule Rufiji kule alikuwa anakwenda kufanya nini kule Nyatarodi na kule Capri Point Adolfu alikuwa anakwenda kufanya nini? Tupeni siri zao wazee kabla Mfaume sasa inatosha. Anyway, Conclude huu mjadala. Hii ni mechi yetu ya mwisho ya majaribio, Kenny Mkapa, kabla tujaingia kwenye finals. Tulikuwa kambini Egypt, lakini tulipata fursa awali kabisa katika kutanua ile wigo wa wachezaji. Timu ilikwenda kwenye COSAFA iliyocheza na South Africa Bafana Bafana ndio timu inayocheza CHAN. Sawa eh? Labda anakosekana Kibu Dennis ambaye amekwenda Marekani kupumzika, lakini the rest
Na Msuva. Na Msuva alikuwa kule Afrika Kusini.
Na Msuva na yule nani yule wa Wydad, lakini the rest timu yetu ndio hii inayoingia kwenye mashindano. Mechi ya mwisho majaribio kabla kwenda kwenye fainali, na group letu kama ulivyoliona si group la kinyonge bwana. Group B tuna Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hao Madagascar tulikuwa nao kwenye CHAN na timu yetu ile iliyobakia walitupiga. Sawa bwana eh? Mauritania unaifahamu. Burkina Faso ndo moja kati ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye haya mashindano. So kuelekea mechi hii ya mwisho
Mauritania ndo walitufunga Afrika Kusini.
Madagascar.
Madagascar walifunga.
Madagascar.
Madagascar.
Okay.
Kuelekea mechi ya mwisho kabisa ya kujiandaa na CHAN, unafikiri tu approach vipi hii game ili tupate faida zaidi ya kujenga timu kuliko faida ya kushinda? Sijui kama mnanielewa labda. Unajua kuna faida za hapo kwamba tutashinda, okay, tumewafunga Senegal. Sawa. Senegal sisi tuliwafunga.
Mimi nadhani mwalimu atasimamia kwenye kutafuta best 18. Jambo la kwanza. Akipata best 18 ndio among them atapata first 11, alafu automatically atakuwa amejua sasa atakuwa anaingiaje katika mechi ambazo zitakuwa zinamkabili. Kufanya mazoezi ni jambo jingine la kuweka mwili sawa na kutengeneza mipango, alafu kwenye hizi trial ndo unatafuta timu ambayo wewe utakuwa nayo, alafu utaanza nayo kwenye mashindano. Wakati mwingine hata mechi ya kwanza kwenye mashindano pia inaweza ikakupa darasa, baada ya kuwa ulitegemea kutoka huku nyuma kwamba timu hii ndio nitaanza nayo, alafu unakuta vitu tofauti. Na swala la approach ni kwamba mzigo unatuelemea sisi kwa sababu tuko nyumbani na watu wanatarajia vyote kwa pamoja katika wakati huu, kwamba tutakapoanza mashindano tangu mechi ya kwanza tushinde mpaka tufike mwisho. Kila mtu anategemea hivyo na anatamani iwe hivyo. Sasa muundo nadhani walimu wenyewe wanajua watafanyeje, lakini kwa vyovyote kitakachofanyika ni kutengeneza timu ambayo itatoa matokeo kuweza kupata nafasi ya kusonga mbele.
Eneo lako limenyoshiwa kidole, eneo la ulinzi. Mwalimu Adolf ameonyesha shaka shaka kidogo na ulinzi. Unajua Adolf tu alikuwa midfield, lakini kuna wakati kwa Franz Beckenbauer anazima pale kama center half, kuna wakati anacheza midfield ya chini, alikuwa kisheti huyu, kuna wakati ana switch anacheza kulia, anacheza kushoto, kuna wakati anacheza side 10. Was blessed brother. Tunakushukuru bwana, umetuwakilisha vizuri bwana, umefanya tuwe na heshima pale mjini Kariakoo bwana. Wakati wako bwana alikupa jina la kwanza unajua Adolf wasn't one name, unajua ni jina alipewa Adolf kwa sababu alikuwa anacheza mpira unaofananika na aina ya wasema mpira wa Kiulaya Ulaya, yani umeona, akapewa jina, sio alikuwa anajua. Wewe umemwona akiwa anacheza huyo eh?
Ndio, sana tu.
Wakati anamaliza malizia umeona kabisa.
Sana tu.
Ah bwana.
Tangu anacheza tangu yuko kijana, mimi niko mdogo kabisa. Mimi nilikuwa nakaa Wailesi, mtaa Mombo, uwanja wa Uhuru pale, nashuka tu, natembea.
Kama alikuwa fundi. Unajua kwenye lile kwenye ile depo lao watoto wa Profesa Victor waliopata nafasi ya kupandishwa na kupata nafasi ya kucheza na wazee wa Yanga, yeye Adolf alipata hiyo nafasi. Tatizo lake lilikuwa moja tu, alikuwa anauzi kaka zake mambo yake yani. Lakini kwenye mpira Adolf alikuwa ana shida.
Unajua Bin Zuberi, hii mechi ni nzuri sana. Hii mechi ya Senegal ni nzuri kutoka kwenye mechi ya Uganda.
Ngoja tumalizie na Kenny.
Oh.
Eneo lako la ulinzi Adolf kalitilia shaka. Wewe unasemaje?
Na hasa katikati.
Katikati.
Katikati hata mimi naona kama kuna shida.
Labda kama watahusishwa Bacca na Job pengine kwa wakati mmoja, kwao nadhani kuna ile kuchoka, ni kama wamecheza mfululizo sana.
Badala kuna Wilson Nangu, kuna Mohamed Hamza ule wa Simba, lakini sijui kwa nini sasa hivi Mwamnyeto haitwi timu ya taifa.
Wachezaji wako wengi, kwa hiyo kama wanatakiwa 23 katika 1000 sio issue, nafasi chache maana yake. Kwa hiyo nahisi labda kutakuwa na uchovu kama watahusishwa hao. Kama watahusishwa hao na mfumo ukawa wa kutumia watu wa pembeni
Kwenda
wawe
kujenga mashambulizi.
wing midfield, kama ambavyo Simba na Yanga wenyewe wanatumia huo mfumo, maana yake hao ndio watakuwa backup ya hawa walinzi. Kwa hiyo kutakuwa na nguvu kubwa sana ya watu wa katikati kuhakikisha kwamba hawa hawakutwi.
Madifenda wa katikati.
Yani wale mamidfield wale watakuwa wanahusika na suala la kuzuia, kudominate na kushambulia, kuhakikisha kwamba hawa hawakutwi, na wakati wanashambulia watu wa mbele wanapata msaada, na wakati mwingine vile vile wao wenyewe wawe wanahusika na kupata magoli. Sasa sijui mwalimu atakuwa anatumia mfumo gani.
Sawa sawa. Dua, eneo lako la ushambuliaji kwa siku za karibuni, I mean tuseme tu chini ya kocha Hemed Morocco, uzalishaji wa magoli umekuwa ni haba, yaani hatufungi sana, na tukifunga basi ni goli moja, sijui umeona eh? Ama tumefungwa sisi tumepata kagoli kamoja, ama tumefungwa pakavu kabisa. Ndio tunaingia kwenye CHAN, tuna dream championship without scoring, hakuwezi kuwa kuna championship yoyote. Unafikiri tunahitaji kufanya nini tuwe kwenye position ya kufunga magoli kwa kiwango cha kutosha kabisa, Dua?
Kwa position ya mbele, kikubwa ambacho nakiona mimi au nimekiona, kuna jambo moja ambalo aina ya wachezaji wetu huwa hawalitumii, utulivu wanapokuwa ndani ya 18. Nikisema hivyo sio kama timu inamaliza dakika 90 bila kupata nafasi ya kufunga. Katika gemu tunaweza tukapata chansi zaidi ya 3 au 4, lakini utumiaji sasa wa zile chansi ndio unakuwa mgumu. Na ugumu unakuja utulivu ndani ya 18. Kuna mtu inawezekana anaupata mpira ambao unampa mwenzako aje amalizie kufunga, unamkuta mtu analazimisha yeye ndo apige. Kwa maana unapokuwa unalazimisha pale tayari mpoteza nafasi. Moja. La pili, hawaendani na move za watu wa pembeni. Inawezekana winga kashapewa mpira kule anataka kupiga cross, pale kati unamkuta yuko mtu mmoja tu. Sasa mtu mmoja na mabeki watatu inakuwa ni vigumu sana kuscore. Lakini kama watakuwa wanakwenda watu watatu katika kushambulia, na hakika mmoja wapo lazima ataupata ule mpira.
Okay. Sasa Adolfu, tumeona Idi Nado anafunga mechi mbili mfululizo za timu ya taifa. Huyu ni wing midfielder. Na timu inaye striker Mzize za amefanya vizuri, anasifiwa, amecheza vizuri katika mechi ambayo hajafunga. Tunao wachezaji ambao siku za nyuma wamekuwa wafungaji wa magoli yetu, kina Faisal muda sasa hajafunga. Tutamkosa Kibu Dennis kwenye eneo la mbele pale. Na hao ambao walioitwa chipkizi wanaofanya vizuri katika klabu nyingine. Kutokea katikati ya uwanja kwenda mbele, wewe unavyoona una ushauri gani?
Kwanza sisi tuna watu wazuri sana kwenye kutokea katikati kwenda mbele. Tuna mtu kama Faisal, tuna mtu kama nani Pipino, tuna Nado mwenyewe, unaona, tuna Muda, unaona.
Pipino,
Ni watu ambao wako na kile kipaji cha watu wanaocheza katikati.
Na wana uwezo wa kulishambulia goli na wana uwezo wa kukilinda mpira. Na kusema kweli mimi nadhani hata ile kombi yao, yani ni kama kwa sababu sijui walitoka timu moja au ni kwa timu moja, usije ukasahau kwamba hao wote wametokea Azam, sio? Ni watu ambao yale maelewano yao wao uko sawa kabisa, yani, si ndio? Lakini sasa kuwashirikisha na wengine kufanya kwenye hiyo ndio kidogo kuna tatizo. Unaona? Lakini hili ni swala la makochi. Coaches ambao tunao, Dua alisema hapa, tuna coaches ambao hii imegawiwa. Kuna mtu ambaye alikuwa utility, mtu kama Morocco huwezi kusema alikuwa wapi na wapi, lakini anaweza kuwa anacheza kucheza mbele, aha.
Ataka, ni ataka.
Lakini mtu kama Mgunda ni mtu ambaye anajua huko.
Yani in fact Dua anaondoka small. Sawa, ndo anasajiliwa Emedi. Na Emedi anacheza nafasi ile, anacheza Dua.
Aha. Sasa kwa maana hiyo sasa
Alafu yule alikuwa ni wing midfielder, ataka. Juma Mgunda typical ataka center forward, alikuwa anacheza mpaka winga. Unakumbuka kuna michezo fulani hivi ya challenge alicheza namba 7 kule Zanzibar kule. Lakini Jamhuri alikuwa ni defender.
defender ya. Ukiangalia mtu kama Nado inverted winger. Tena mimi nashukuru kuona Nado ametoka kwenye kuumwa, kutoka kwenye matibabu, unaona, lakini amepata kiwango kile, ana kiwango kizuri sana. Yuko vizuri sana yani. Yani kwa mtu ambaye amerecover, yani unaweza kusema Nado amerecover. Unaona? Na hata ukiangalia jinsi alivyokuwa anawachukua, mara nyingi mimi huwa namuona anatokea kushoto, lakini kwenye hili goli ambalo amefunga ametokea upande wa kulia na amepiga vizuri kwa mguu wa kushoto kwenye ule. Kuna mtu alikuwa anasema weak foot, kuna mtu alikuwa anasema kwa amepiga kwa mguu ambao mguu dhaifu, lakini hapana, si dhaifu.
Mguu wake dhaifu.
Kama ni si dhaifu asingeweza kutokea huku akafanya vile. Ni kitu ambacho alipanga na pale alipoamua kupiga limeingia goli. Sasa tatizo langu mimi ambalo naliona ni kwamba naona umeniuliza kwa nini je unadhani tuna uwezo wa kushambulia, si ndio? Uwezo wa kushambulia upo. Timu yetu ina uwezo wa kushambulia. Tuna watu ambao tangu nyuma, yani tangu kwenye kina Kapombe, yani tuseme tangu kwenye full backs mpaka ukitoa hawa two center backs ambao tunao Baka na nani na nani ni watu ambao kusema kweli moja kwa moja wao tunawapa tu defense, si ndio? Wengine wote wanaweza kushambulia. Kwa hiyo hili ni swala la coaches wanachagua namna gani ya kushambulia, vipi kushambulia.
Kitu kingine cha kitaalamu ambacho mimi na wasiwasi nacho ni kwamba tunao wachezaji wazuri, wachezaji walioitwa wote wazuri, lakini sio wachezaji wote wazuri unaweza ukawaita alafu ukapata combination nzuri. Sijui unanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Yaani unaweza kuita wachezaji wazuri lakini ikakataa.
Kumbe ikakataa.
Sasa polepole tutaona kwenye mechi ya leo alafu na mechi ya kwanza
Tapata taswira.
ndio tutapata taswira ya wapi tunaenda.
Well done, tumebakisha dakika 3. Nataka tuzitumie hizi katika maeneo mawili kwa haraka haraka sana. First, tutoe pongezi kwa Nigeria, taji la 10 la WAFCON. Kocha wa wanawake hapa Adolf yupo atatuambia Nigeria Africa champion.
Mimi niliwahi kuwa kwenye timu ya kwanza ya wanawake kucheza fainali za kombe la Afrika South Africa. Tulicheza mechi moja na Nigeria, unaona?
Mlikula 3.
Tulikula 3. Hawa jamaa timu yao ni nzuri tangu zamani na walikuwa wazuri tangu hapo, wanastahili kushinda hivyo wanaposhinda. Mimi labda niseme tu hongera kwao, ni timu nzuri ndio maana nimeshinda.
Sawa sawa. Saidi?
Mimi nimependezwa na aina walivyobadilisha ule mpira. Unajua kutoka kwenye kufungwa 2 alafu mkaja mkashinda 3, yani mnaonekana moja kwa moja nyinyi mna uwezo wa kile kitu. Na hasa unacheza na mwenyeji ambaye anashangiliwa na watu wao.
Sawa sawa. Nitaka kusahau bwana. Kocha wa wanawake pia huyu kamuibua Clara Luvanga. Sawa sawa, Kenny, Nigeria African champion.
Sasa walifanya vizuri sana kwa sababu kipindi cha pili walivyokuja baada ya kuwa wametanguliwa magoli mawili kipindi cha kwanza, walichukua kila kitu. Yaani kipindi cha pili walichukua kila kitu. Walichukua mchezo na wakapata nafasi za kufunga na wakafunga magoli ya kuwawezesha kupata matokeo. Walifanya vizuri sana na hongera kwao.
Sawa sawa. Leo ni fainali ya Euro Adolf, Spain na England. Ni marudio ya fainali ya Euro ya wanaume mwaka jana tu, England anakufa goli 2-1. Hii mechi leo unaona nini leo? Panza Jacob.
Mimi nawapa nafasi Uingereza kushinda.
Kwa sababu gani? Kwa wanawake, kwa game za wanawake, naona na nguvu ambayo wanawake wa Kiingereza wanayo kwenye timu hizi ambazo zinacheza, naona wana ufundi na pia wazuri kwenye fiziki. Naona mimi na uhakika kwamba watafanya vizuri, tofauti na timu ya wanaume. Wanaume wale wamezidiwa zaidi na Spain, si ndio? Spain nzuri zaidi kuliko timu ya wanaume ya Waingereza, naona. Lakini hii game ya wanawake, Waingereza wako na timu nzuri sana ya kike.
Sawa sawa. Nimefurahi brother yangu hapa Eric ameandikia tena ujumbe anasema kosa kwamba kosa amesema dawa ya chloroquine haipakwi sukari, ila of course anazungumzia makosa ya marefari wa boxing. Sema mimi nakuwaga mwoga kwenye maneno makali, sijui kwa sababu ni muungwana. Unajua mi mtoto wa shekhe bwana, unajua babangu amenifundisha ungwana. Sasa lakini ukweli ni ukweli tu, ukweli mchungu.
Muungwana ajisemi.
Richard Mgendi umeniandikia hello bin Zuberi, msalimie sana miamba wangu huyo Dua alikuwa homa ya jiji kweli kweli, Umajima Kubijuma bwana, huyo alikuwa Dua tu. Kama angeweza kipindi hiki ingekuwa Richard. Sawa, nimeambiwa dakika moja na producer na director wangu hapa. Muda mchache, mambo mengi nitawarudia. Jezinho Kigamboni. Sawa, sasa kwenye Euro twende
Mimi nawapa nafasi Spain.
Spain. Sawa, wewe umesema England.
England.
Kenny?
Mimi naogopa
Wewe ogopa hivyo hivyo.
wale Spain wazuri sawa, lakini kimkakati Uingereza,
Ndio. All match they are lucky since group stage. Wamefuzu siku ya mwisho. Umeelewa eh? Kwa kutoka kwenda kwenye quarter final. Quarter final come back from behind. Semi final come back from behind. Three Lioness.
Wale Hispania bwana, Hispania bwana balaa bwana.
Wale Waingereza wanaweza.
Mimi niko Spain.
Muda umeisha, muda umeisha. Nimefurahi tu mtazamaji, hawa ni wataalamu wa wanawake hawa ambao walikuwa wanazungumzia mpira wa wanawake. Wote wana utaalamu sana na wanawake. Tukianzia na Adolfu, si ndio bwana, utaalamu sana na wanawake, si ndio? Umefundisha final za 2010 za Afrika, lakini Kenny ndo ni kocha ambaye amemuibua Clara Luvanga, si ndio? Kwa hiyo wote mna utaalamu wa wanawake, au sio?
Amepita kwenye mikono yangu wakati anajifunza mpira.
Amepita kwa mikono yako. Kwa mna utaalamu na wanawake wote. Ndugu yangu Dua, mimi na wewe ndo wageni mambo hayo, si ndio? Naam.
Mimi huko sipo.
Tulikuwa nawe tangu saa 2 asubuhi. Saa 2 na nusu.